Hali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na kusabahi katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba umebarikiwa na shukuru kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu na makubwa ambayo anazidi kufanya katika nafsi yetu. Ni Mungu mkubwa, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu asiye ambaye hakuna mwingine kama yeye. Ni Mungu ambaye anatembea pamoja na sisi. Na haswa wale tunamjua Yesu Kristo kwa mapigo yake, kwa kuwa neno linatuambia kuwa kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Tuna kila sababu la kushukuru, kwani ni Mungu mwema. Naamini ya kwamba Mungu amekulinda, naamini ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na wewe. Siku nyingine nikikualika katika Manyunyu ya Baraka, tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Na tujue ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuzungumziwe siku ya leo, na tujue siku ya leo. Na pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu tujue ni yapi ambayo ameandaa kwa ajili ya nafsi yetu. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Naamini ya kwamba tukikila tutakuwa kiroho na tutakuwa watu wa kuigwa na wale wengine ambao bado kumwamini na kumchukua Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena asubuhi njema kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Rev.Kiamba, Mwalimu EKIC Manza. Nashukuru Mungu kwa siku njema ambayo ametupa. Nashukuru Mungu kwa uhai. Nashukuru Mungu kwa kuwa mapenzi yake yameweza kutendeka, ndiposa tukaweza kukutana nawe asubuhi ya leo tukiwa na imani ya kwamba Mungu atatuongoza na atatulinda siku hii ya leo. Tupate kuomba kwa wazo la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Umetulinda usiku wote, umetuamsha salama, na twazidi kushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu, matokeo ya kufufuka yamezidi kuwa kwetu kama mwongozo na hata mfano wa kuigwa. Ee Mungu wetu, tusaidie ili tukaweze kusambaza kufufuka kwa Yesu katika hali zetu za maisha. Bariki mtazamaji, tubarikie sote Mwenyezi Mungu, na tubarikie neno lako pia. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Twapata somo la asubuhi ya leo katika kitabu hicho cha Injili ya Yohana sura ni ya 3, tusome kuanzia mstari huo wa 16 tumalizie na huo wa 21. John chapter 3 verses 16 to 21. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Ukiangalia maneno hayo ambayo tumeyasema, na swa mstari huo wa 16 yamekuwa kwetu kama fungu la kukariri. John 3:16 imekuwa ni wimbo kwa kila mtu, awe kijana awe mzee, kwa maana tumeyafundishwa tangu utotoni na tunayajua vizuri sana. Na kabla hatujasemezana maneno hayo ya Yesu, ningependa tukumbuke ya kwamba huu ulikuwa mjadala wa Yesu na Nikodemo, ambaye alikuwa Mfarisayo aliyeigiza Yesu kwenye mahojiano kuhusu uzima wa milele. Kwa hivyo kiini cha mazungumzo yake na Yesu ama kiini cha mazungumzo ya Yesu na Nikodemo ilikuwa ni kwamba mambo ama ilikuwa ni mambo ya kurithi uzima wa milele. Na huu uzima wa milele, wapendwa, ningependa kusema ya kwamba chanzo kikuu cha kupata uzima wa milele ni yale matunda tumezidi kusema kwamba ni matunda ya kuja kwa Yesu ulimwenguni. Na katika hali za kuja kwa Yesu ulimwenguni ilikuwa tu ni kuhusu upendo wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu. Na maana yake ndio nimesema kwamba katika sura hii ya 3 mstari wa 16 imekuwa kama fungu la kukariri. Mtoto mchanga atakwambia maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Iwe ni kijana iwe ni mzee, ni maneno tumeyakariri kwa mara nyingi. Na kiini cha haya maneno Nimesema kwamba ndio tupate uzima wa milele, chanzo ni upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Na katika mstari huu wa 16 na 17, mambo ya upendo wa Mungu ulimwenguni maana yake ni nini? Madhumuni kuu ya Mungu kumpeana Yesu ilikuwa ni his own motivation, ilikuwa ni msukumo wa Mungu mwenyewe akaupenda ulimwengu, na upendo huu wake mwenyewe, matokeo yake ni kwamba wote wamwaminio, awe kijana, awe mtoto, awe mzee, yeyote, wote wamwaminio wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Katika mstari huo wa 16, Yesu aliweza kumdhihirishia Nikodemo kwamba lengo la Mungu kumpeana Yesu ni kwamba wote wamwaminio wapate uzima wa milele. Na katika hali ya kufanya hivyo, katika hali ya kumpeana Yesu mwana wake ulimwenguni, Mungu alikuwa anatafuta uhusiano baina yake na binadamu, alikuwa anatafuta ushirika baina yake na ulimwengu, baina yake na watu kupitia kwa mwanawe Yesu. Katika mstari wa 17, katika hali ya kumtuma Yesu ulimwenguni, maana yake ni kwamba Mungu aliupenda akamtuma Yesu, na katika hali ya kutumwa maana yake ni kwamba Yesu alimpeana Yesu mwana wake, na panapo kupeanwa, panapo kutumwa, kuna umishonari ndani yake. Na panapo umishonari, definitely tutasema kwamba panapo umishonari na kutumwa, kuna kazi ya kutimiza, kuna ujumbe na kuna huduma ya kufanya. Na katika hali ya kutumwa, katika hali ya kuenenda, bado hatafanya mapenzi yake mwenyewe. Huyu mishonari ametumwa na anafanya mapenzi ya huyo amtumaye. Na pia katika hali ya kutumwa kuna jambo lingine ningesema kwamba kwahitajika uaminifu, kwa maana panapo uaminifu huduma itaweza kukamilika. Kwa hivyo huduma ya Yesu ulimwenguni sio kuhukumu, bali ni kuokoa, na Yesu akawa chombo cha imani kwa wokovu wa ulimwengu, ili kijana amwaminie, ili mama amwaminie, mzee amwaminie, mtoto amwaminie, ili mlevi amwaminie, ili kiongozi amwaminie, iwe msomi au mkulima ama mwanabiashara amwaminie, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na nina imani ya kwamba habari kama hii ilikuwa ni injili njema, ilikuwa ni habari njema, sio tu kwa Nikodemo ambaye ni Mfarisayo, bali ni kwako wewe usiyemwamini. Ilikuwa ni habari njema kwa wote ambao tunajua kwamba umishonari huu una mambo mazito na una jambo muhimu katika maisha ya Mkristo. Hivyo basi, katika hali ya kusikia Injili, katika hali ya kuamini Injili huleta wokovu, Injili huleta uhuru, na kinyume chake huleta pia hukumu. Na hata baada ya habari hii njema utapata ya kwamba hivi leo kuna wengi ambao wamependa giza, kuna wengi ambao wamependa matendo ya mwili, kuna wengi ambao bado wamependa, wanajipenda wenyewe, wamependa dhambi, wamependa ishara ziwaongoze, wengi ambao wamependa ulimwengu. Na kwa sababu hii utapata ya kwamba kuja kwa Yesu ama ujilio wa Yesu katika kufufuka kwake, alikuja ili awe nuru. Na panapo nuru kuna kufichua mambo ya giza. Panapo nuru alikuja ili aweze kuondoa ile giza, na Mungu alimtoa ili aweze kuokoa na kufichua mambo haya ya giza. Japokuwa Biblia inasema nini? Hata Yesu baada ya kufika, baada ya kuja ulimwenguni, bado tuambiwa ya kwamba watu waliweza kuchukia nuru, na walichukia nuru kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya, matendo yao yalikuwa na upofu ndani yake. Na katika mstari wa 20 na 21 watuambia kwamba katika hali ya kuchukia nuru ni sawasawa na kuchukia Yesu. Kuchukia nuru ni kuchukia Yesu. Tunapenda tufanikiwe kwa njia ya urahisi. Tunataka kutumia njia za mkato tuweze kufanikiwa katika masomo. Mara nyingi tunapenda kutumia njia za mkato ambazo ni hizo za giza ili tufanikishe uhusiano wetu. Mara nyingi unapata kwamba tunatumia njia za mkato ili tuweze kufaidisha biashara zetu. Tutatumia njia za mkato ili tupate mali, tutatumia njia za mkato ili tuanzishe urafiki, hata tuweze kuweza kuweka boma zetu kwa njia za mikato.
Watu walipenda sana mambo ya giza, wakachukia Yesu, wakachukia nuru. Na katika hayo, kabla hatujaokoka, hayo yalituzunguka. Kabla ya kufufuka, hayo yalituzunguka. Na baada ya wokovu, je, umebadilika? Baada ya wokovu, baada ya kufufuka kwa Yesu, na baada ya nuru kuja ulimwenguni, bado twakaa kwenye giza, bado twachukia nuru. Matendo yetu yako vipi? Kufufuka kwa Yesu kumebadilisha nia zako? Kufufuka kwa Yesu kumebadilisha chochote katika maisha yetu? Katika mstari wa 21 inathibitisha ya kwamba wokovu huja kwa neema. Wokovu huja kwa neema ya Mungu kupitia kwa imani ndani ya Yesu. Na je, mali yako na ishara zako ambazo wategemea, kazi ambayo unategemea, certificate yako ambayo unategemea, haya yana uhusiano na nuru? Katika hali zako za kuishi kuna uhusiano wako na Yesu? Unamuhusisha Yesu, unahusisha nuru katika uhusiano wako, unahusisha Yesu kwenye boma yako, unahusisha Yesu kwenye project zako, unahusisha Yesu katika maisha yako. Kwa hivyo wapendwa, tutasema hatutaangamia, hatutaangamia. Mambo ni mengi yanatuzunguka. Twataka masomo, twataka uhusiano, twataka kuimarisha ndoa zetu, tunataka kufanya mengi katika maisha haya, na mara nyingi tunapata ya kwamba tunaingia na tunaingizwa kwa mambo ya giza, mambo ya mkato ambayo mara nyingi yanatupotosha. Na Yesu mwenyewe kuja kwake na kufufuka kwake, amekuja ili atuweke huru na atupe mwelekeo, kwa sababu tunasema nini? Katika hali za kuishi hatutaangamia, tuzidi kumtumainia Mungu kwa sababu tunao uzima wa milele, na katika uzima huu wa milele huja kwa hali ya kumjua Baba na kumjua Mwana. Basi twasema kwamba kufufuka kwa Yesu katika maisha yetu, kufufuka kwa Yesu kuwe na manufaa mengi katika hali zetu za kuishi, katika hali zetu uonekane, kuonekane. Wacha nuru ionekane kwenye biashara yako, wacha nuru ionekane katika uhusiano wako, wacha nuru ionekane kwenye boma yako, wacha nuru ionekane ili mema ya kufufuka kwa Yesu yaweze kusambaa na wengine wapate kupata uzima wa milele. Bwana atubariki na atubarikie neno lake. Tupate na kuomba. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alikuja duniani kama nuru na aweze kufichua mambo ya giza. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ukaondoe chochote ambacho ni giza katika maisha yetu na ambacho kimefunga macho yetu na tukawa na upofu katika hali zetu za kuishi na katika hali za kudumisha uhusiano wetu. Mwenyezi Mungu Baba, tunakuhitaji ili nuru yako ikaweze kung'aa katika ndoa zetu, ikang'ae katika biashara zetu, ikaangaze kwa yote ambayo tunayatenda, ili Mwenyezi Mungu tunapowania uzima wa milele tukaweze kutangaza uhai wa Yesu katika hali zote za maisha yetu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo Yohana anatukumbusha, uliupenda ulimwengu hadi ukamtoa mwanao Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, Mwenyezi Mungu, ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Basi Mwenyezi Mungu, twahitaji uzima huu katika hali zote za maisha yetu. Mbariki mtazamaji, tubariki Mwenyezi Mungu, na neema yako itutoshe siku hii ya leo. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia, na naamini ya kwamba tumeweza kusimama wima. Naamini ya kwamba neno hilo limejenga nafsi zetu. Naamini ya kwamba neno hilo limekuwa la msaada sana katika nafsi ya kila mmoja. Neno lake Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni chakula cha roho zetu, naamini ya kwamba tumeshiba kweli kweli. Naamini ya kwamba kila mmoja amepokea jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikuwa anakusudia kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja. Nakutakia siku njema hadi hapo kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.